Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wafanyakazi wenzangu na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze pia kwa kukushukuru wewe kwa kuweza kuitikia mwito kwa muda mfupi wa kuweza kuja kujiunga na sisi hapa kufungua mkutano huu wa wafanyakazi wote ambao tumekuwa na mila na desturi kama alivyosema mwenyekiti wa TUGHE Tawi kwamba kila mwaka huwa tunafanya mkutano huu. Na lengo la mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na kujadili yale ambayo tumeyajadili kwenye baraza la wafanyakazi, ambapo ni kikao cha kanuni kwa wafanyakazi wote. Kwa hiyo leo tutajadili mambo ya kuendeleza maendeleo ya takwimu ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Kwamba takwimu sasa tuendeleze kwa namna gani, kwa sababu mimi wanasema siku zote takwimu ni sekta kama zilivyo sekta ya maji, kama ilivyo sekta nyingine zote ambazo nchi yote duniani inaziongoza. Pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kutekeleza kazi zetu ambazo ni mahitaji ya sheria yetu ya takwimu ya sura 351 kama inavyotutaka. Tumeendelea kutoa takwimu za msingi kwa ajili ya kupanga mipango endelevu ya nchi, ikiwa ni pamoja na mfumuko wa bei wa kila mwezi, pato la taifa, tafiti mbalimbali ambazo zimeainishwa katika mpango wetu wa maendeleo. Yote haya yanaendelea kufanyika ndani ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Tuna mpango kabambe wa kuboresha takwimu na kuimarisha takwimu hapa nchini, tunaita Tanzania Statistical Master Plan. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru sana kwa sababu huu ni mpango wa pili. Mpango wa kwanza tulikamilisha mwezi Juni mwaka 2018. Ni mpango ambao ulinyanyua kiwango kikubwa sana cha takwimu hapa nchini na kuwa kati ya nchi zote 54 za bara la Afrika, Tanzania ikawa ni nchi ya pili katika utoaji bora katika bara la Afrika ni kupitia mpango huu. Kwa maendeleo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara yako pamoja na mwenye serikali yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akaona kuna umuhimu tena wa kupitisha mpango wa pili ambao tunauanza mwaka huu na utaenda kwa miaka 5 ijayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango huu umelenga kwanza kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi. La kwanza, Pemba tutakuwa na ofisi ya takwimu isiyozidi ghorofa 4 kwenda juu. Tutakuwa na jengo lingine pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mpango huu katika mkoa wa Lindi, nako tunataka tuende kusini kule tukaboreshe mazingira ya kufanyia za takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mpango huu unalenga pia kwenda kujenga jengo lingine, Mheshimiwa, mkoa wa Simiyu. Yote haya ni kujenga majengo ambayo ofisi zote za serikali zinaweza zikaingia kwa pamoja na kufanya kazi na kuboresha hayo mengine. Na mengine yako kwenye mpango huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambao mmetupitishia.
Usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi vya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Popote ulipo, matokeo ya sensa, mipango jumuishi
Yapo kwa maendeleo endelevu.